Serikali mkoani Mtwara imesema kuwa haitosita kuwachukulia hatua kali za kisheria vijana ambao wamehitimu mafunzo ya awali ya Jeshi la Akiba ambao wanatumia vibaya mafunzo hayo kwa kufanya vitendo vya kihalifu. Akizungumza katika sherehe za kufunga mafunzo hayo kwa wilaya ya Mtwara mkoani humo, mkuu wa wilaya ya Mtwara Ivwed Manda amesema kuwa mafunzo hayo yasiwe kisiwa cha kutekeleza maovu kutokana na kwamba serikali inatambua aina ya mafunzo ambayo imeyatoa, huku akiyataka makampuni na taasisi mbalimbali zinazojihusisha na shughuli za ulinzi kuwatumia wahitimu hao.
Mafunzo haya yasiwe ndiyo kichochoro cha kwenda kujiunga na makundi ya uovu. Naomba niwaambieni, serikali inatambua kwamba mmepewa mafunzo gani, mmefundishwa mambo gani, mmekula kiapo. Mtakapoingia kwenye makundi ya uovu mtashughulikiwa kwa ukali mkubwa sana, kwa sababu mnajua makosa ya jinai, mnayajua. Kwa hiyo wenye shughuli na biashara mbalimbali, fursa ya kuangalia waajiri katika shughuli zetu, hasa makampuni ya ulinzi, ni muhimu tuangalie watu wanaotoka kwenye ambao wamepitia mafunzo haya. Na serikali tutahakikisha tunafanya ukaguzi kuhakikisha kwamba kampuni za ulinzi si sehemu za kudampu wazee wasio na mafunzo, waliochoka, saa 2 wanasinzia.
Kwa upande wake, mshauri majeshi ya akiba wilayani Mtwara Meja Faki Ali anasema kuwa wahitimu hao wamekidhi vigezo ambavyo vinatakiwa katika kulitumikia taifa hili.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wanamgambo hao waliokula kiapo mbele yako wamehitimu mafunzo ya awali ya mgambo kwa kufikia viwango vinavyokubalika kwa jeshi la akiba na wanaweza kutumika wakati wa vita na wakati wa amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha safari yao ya uzalendo ndani ya nchi yao imeanza hapa baada ya kiapo walichokula mbele yako.
Huku wahitimu hao wakiahidi kuyatumia vyema mafunzo hayo katika ujenzi wa taifa.
Wahitimu wa Jeshi la Akiba, tunakuahidi kukuunga mkono katika jitihada zako na serikali inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli za kuwaletea maendeleo wa Tanzania, na tuko bega kwa bega katika kujenga umoja, amani na kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu kwa kushirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama.
Jumla ya vijana 178 wamefanikiwa kuhitimu mafunzo hayo kutoka wilayani Mtwara mkoani humo.